Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Andae kisaikolojia, maumivu yanakuja. Mimi nawaambia bora wasiende uwanjani kwa kikosi tulichokisajili. Siku tunapokutana wasiende uwanjani, na tunawashukuru wadhamini wetu kwa kutufanyia mambo makubwa kwa kipindi hiki. Niseme tu kwamba mikataba ile ya wachezaji iboreshwe ili kesho kesho kutwa hao wanaosubiri tuwaletee wachezaji kwa ajili ya kuja kutupora wakose cha kwenda kutupora.
Bana, sizungumzie nyomi hii. Kuna nyomi tumeiacha barabarani. Sisi mpaka tukawa tunalaumiwa na polisi kwamba mnachelewesha, lakini sio makusudi yetu. Polisi watusamee, sio makusudi yetu. Hivi vitu vimetokea tu. Sisi hata mara ya kwanza kilichotusumbua sisi ni figisu tu, lakini kwa staili yao hii kwa sababu siku walioenda kumpokea huyu babu nani, babu yao na Onyango, aliamkiwa na Mohamed pale. Mohamed alimwamkia bwana, shikamoo mzee na nini, hakuwa anajua, alijua yule ndo meneja wa mchezaji, kwa sababu Mo mpaka wanaenda kumpokea yule Onyango, Mo alikuwa ajui ni mchezaji gani wanayemfuata, akajua yule labda ni mzazi wa yule mchezaji, anayefuata ni mchezaji mwenyewe basi, lakini kumbe ndo mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo Mo alianza shikamoo baba, sawa, alafu akakaa anasubiria mchezaji, watu wanaona Mwai ndo huyo. Yaani Onyango ndo anatakiwa amkabe Karinyo, kwa sababu mimi Mbotonyo, yule Karinyo, kuna kina Ronaldinho na wengine onyo. Tutakutana tarehe 30 hapo. Nawaambia waje kwa wingi, huu ndio wakati wetu. Waje tukutane tarehe 30 kwa Mkapa pale, tukae pamoja, tupige story pamoja. Hii haina shaka, mimi sina shaka na wao. Wale sio wapinzani, ni watani wetu. Upinzani na sisi hatuna, kwa sababu kama ni wapinzani wazuri wasingekuwa na warubuni rubuni wachezaji. Wacheze mpira yani wacheze mpira kweli, waache habari za kurubuni rubuni watu. Na wapa salamu na ziwafikie salamu.
Anawapa salamu na ziwafikie salamu.
Mmoja kati ya mashabiki wa kulialia wa Yanga Afrika na mwenye maneno ya shombo pia,
Haji ni Haji huyo? Haji Mboto.
Mboto.
Mbotonyo.
Haji wanaongea sana.
Majina
Haji wanaongea sana.
Hawa kina Haji Haji hawa. Sasa huyu ni Haji huyu.
Kumbe
Haji Mbotonyos.
Mbotonyos. Mbotonyos.
Mwenye kajisema hapo Mbotonyos.
Mbotonyos.
Alafu unajua katika watu ambao labda kama walipredict Yanga atakuja mchezaji anaitwa Kalinyo ni Mboto.
Anasema kwamba
Unajua Mboto anajiita siku nyingi hiyo. Ana kipindi chake kwenye channel moja hapa Tanzania.
Mbotonyo. Yes.
Akimaliza lazima ajiite hivyo. Mbotonyo, Sijui kwa Irinyo, sijui ni yani kila kitu anamaliziaga na nyonyo.
Mbotonyo. Kwa
Kwa hiyo ni kama alipredict kwamba siku moja atakuja kupata mchezaji anaitwa Kalinyo.
Ala.
Kalinyo.
Sawa.
Na anakwambia wale sio wapinzani wao, ni watani wao.
Watani wao.
Hata Haji anakataa kwamba sio wapinzani wao.
Kwa hamna upinzani.
Haji anakuambia Haji mwenyewe anakuambia ni watani, sio wapinzani.
Kwa hiyo hawa Simba na Yanga hawana upinzani hawa.
Ni utani.
Ni utani tu.
Ni watani wa jadi.
Ni watani Edo, mapokezi haya ambayo anafanyiwa huyu mchezaji, mapokezi haya ambayo yamefanyika yana tafsiri gani na kwa mchezaji yanampa nini kichwani?
Ni watani hao.
Kwa mchezaji inampa pressure kubwa. Kwa mchezaji inampa pressure kubwa sana, kwa sababu nadhani atakuwa ni mapokezi yake ya kwanza kufanyiwa.
Ndio.
Na vile vile Afrika sio traditional yetu sisi kufanya mapokezi ya namna hii.
Ndio.
Waitaliano huwa wanafanya, mashabiki wanakusanyika pale airport. Sasa sijui kama mchezaji ataweza kuhandle hiyo pressure, hiyo ni kitu kimoja. Lakini hiyo ni kwa upande wa mchezaji. Kwa upande wa Yanga, Yanga kusema ukweli nadhani timu yao ya msimu uliopita iliwapa stress. Na wanawaamini sana wachezaji wao wapya waliowasajili hasa wa kigeni, na ndio ambao walizingua, achilia mbali Lamine msimu uliopita wachezaji wa kigeni pea mbili, wale wa mwanzo wakina Sydney sijui wakina Balinya, alafu na waliokuja tena walikuwa wanaona hawajafikia standard ya Yanga. Hata mfungaji wao bora walikuwa wanaona hayuko kwenye standard ya Yanga. Kwa hiyo wanaamini sasa hivi wamefanyia uchunguzi wa kutosha, scouting ya kutosha. Kwa hiyo kila kifaa hata kama hawajaona clips zake au nini, wanaamini kwamba ni kifaa. Ila kama mimi sijapendezwa sana hivi kwa pressure ambayo wanawapa wale wachezaji, wangeanza kuwabeba baada ya
Forward with real menace here.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.